Wasanii wengine huwa wanafeli kuimba live band, lakini Jide yuko vizuri sana na kitu ambacho wengi hawakutarajia kukiona kama vile, lakini leo nadhani Jide amethibitisha kwamba kuimba live band kweli ameiva kweli kweli na anajua.
No, Jide anajulikana kwa live band. Sababu yeye mwenyewe ameshamiliki bendi, Machozi Band, kwa miaka kadhaa, akaperform kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye shaka na Jide kwenye live band. Nchi hii kwenye live band wanajulikana watu ambao ni wabaya kwenye live band. Kuna Sugu, kuna Jide, kuna Alikiba. Yaani inajulikana kabisa hawa kwenye live band ni noma. Kwa hiyo Jide amefanya kile kitu ambacho watu wanamjua nacho, lakini amefanya zaidi ya matarajio, kwa sababu nafikiri mwenyewe pia alijiandaa sana kwa ajili ya usiku huu wa heshima.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba aliyoko mbele yako ni Mheshimiwa Sugu. Huyu ndiye muasisi mwenyewe wa tamasha la Bongo Flava Honors, na leo tamasha hili lilidondokea kwa mkongwe mwenyewe wa Bongo Flava Lady Jaydee. Tunakwenda kuzungumza na Sugu. Brother, shikamoo.
Wembishwe marhaba.
Habari ya majukumu?
Mungu ni mwema.
Hongera sana bro kwa kuendeleza tamasha hili.
Nashukuru sana, lakini hongera pia kwenu kwa kuendelea kulifuatilia. Hongera kwa mashabiki kwa kuendelea kusapoti. Namshukuru Mungu. Yeah.
Limedondokea kwa mkongwe, wengi wanamuita Jide.
Hatari kabisa, umeona kilichotokea. Jide amethibitisha kwamba yeye ni international superstar, international performer. Ametupa show ya kimataifa, show standard, show professional, hakuna complain. Kama ulivyoona kwamba baada ya show, dakika 5 baada ya show ukumbi uko empty, wakati ukumbi ulikuwa full. Ina maana watu walikuja kupata show, watu wameenjoy show, wanaenda nyumbani kulala, wengine wanaenda kwenye ratiba zingine. Kwa hiyo Jide amefanya kitu kikubwa sana leo usiku.
Nimeona amezungumza pale jukwani kwamba kiukweli Bongo Flava ilijengeka na watu sahihi kabisa. Amezungumza pale jukwani Jide.
For real, for real, sisi kwa sababu unapozungumzia, kwa mfano unapozungumzia kwamba nafasi ya Sugu kwenye Bongo Flava kwamba ni mkongwe, ni godfather, ni nini, basi ukija upande wa pili Jide ni mkongwe, ni godmother. Yeah.
Sasa nimeona ameimba live band vizuri sana. Wasanii wengine huwa wanafeli kuimba live band, lakini Jide yuko vizuri sana na kitu ambacho wengi hawakutarajia kukiona kama vile, lakini leo nadhani Jide amethibitisha kwamba kuimba live band kweli ameiva kweli kweli na anajua.
No, Jide anajulikana kwa live band. Sababu yeye mwenyewe ameshamiliki bendi, Machozi Band, kwa miaka kadhaa, akaperform kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye shaka na Jide kwenye live band. Nchi hii kwenye live band wanajulikana watu ambao ni wabaya kwenye live band. Kuna Sugu, kuna Jide, kuna Alikiba. Yaani inajulikana kabisa hawa kwenye live band ni noma. Kwa hiyo Jide amefanya kile kitu ambacho watu wanamjua nacho, lakini amefanya zaidi ya matarajio, kwa sababu nafikiri mwenyewe pia alijiandaa sana kwa ajili ya usiku huu wa heshima, kwa sababu wakongwe wameanza kutambua huu usiku na kuupa hadhi. Yaani wakongwe wenyewe wameanza kujua uzito na maana ya usiku wa Bongo Flava Honors. Kwa hiyo Jide ameichukulia kwa uzito na ameipa uzito ule unaotakiwa. Tumeenjoy show, everybody ameenjoy show.
Vibe la Professor J limekuwa ni kubwa sana baada ya kupanda jukwani pale. Nimeona kiukweli nikasema kiukweli Professor J bado wa moto kweli kweli, tofauti na watu wanavyomzungumzia.
Jay kaua na ameibariki Bongo Flava Honors kwa sababu toka ameugua kwa muda mrefu, nafikiri hii ni sehemu yake ya kwanza ku perform, na wa mashabiki wameonyesha namna gani ambavyo bado wanamkubali, namna gani ambavyo bado wanamthamini kama msanii, kama pioneer. Wamempa maua yake pia Professor J tonight.
Bongo Dar es Salaam.
Hatari.
Shukrani sana Sugu.
Asante.
Ndani ya Bongo mambo sita hapana bongo. Sasa mpenzi wangu tumewaza mwenzangu. Kama na mwelekeo kama na kitu. Kama bongo habari matata kichwa inakwenda Tabata kama Dar es Salaam kupata
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.